Mapenzi vipi kwako? Mara ya mwisho kabisa kuachwa na mwanamke kisa una hela.
Ah!
I say kama watakuwa wananisikiliza hapa.
Mm.
Sema sijui iwekwaje, lakini wakifanya research ya wanaume ambao wameachwa kwa sababu hawana hela.
Mhm.
Mm.
Ni wengi sana.
Mimi nadhani kama top 3 stock au top 1.
Kwa hiyo kwenye top 3 ya watu ambao wameachwa kisa hawana hela, wewe umo.
Mi nipo. Yaani mi nimeachwa sana kwa sababu sina hela kiukweli.
Sasa hela za uigizaji unapeleka wapi?
Kipindi hicho unajua una hustle kwa mtaani, unajua eh?
Mm. Mm.
Una hili una lile, unapata 10,000, alafu unajua familia zetu zile da. Maza mwenyewe ameshakuomba hela kama siku tatu zilizopita nyuma.
Mm. Mm.
Una da mwanangu hii 10,000 nimkatie mtoto 6,000 alafu nishindwe kumtumia mama yangu. Da baridi, bora tu nimpe maza.
Mm.
Hasa mtoto wa kike anahitaji matunzo, anatakiwa asuke, anatakiwa awe hivi, aende
Yeah, sure.
Kwa kweli.
sawa na wenzake. Naye binadamu pia anataka kuwa proud na mwanaume
Kabisa.
Aliye naye, yeah.
aliyekuwa naye, kwa sababu wanaume watoto wa kike au mwanamke anafurahi vile ambavyo anavyojaliwa na
Mm.
Na yeah.
mwanaume wake. Hata mama zetu pia ni wanawake, lakini mama yako anaweza akawa na pesa nyingi, wewe ukamtumia 20,000 tu akawa proud, akamwambia watu jamani, mtoto wangu amenitumia hela.
Mm. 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 Mm.
Yeah, sure.
Unajua eh?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo unapoitwa mwanaume sehemu yoyote ule wanaume wako watu wanataka kuona, especially kwa masuala zima la mahusiano. Kwa sasa mimi nahisi hapo nilikuwa na feri.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna washikaji wanakuja wanauleta ule wanaume, wanachukua mzigo kiurahisi sana.
Mm. Okay.
Alafu mimi nabaki nalia.
Eh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Lina, una swali? Eh? Oh, okay. Kuna tatizo la kiufundi. Mbona mnanong'onezana? Ah, hivi. Hizi. Okay. Haya. Basi sawa. Ehe, tukaishia hapo hilo swala, tuendelee.
Kwa hiyo mimi kiukweli nimeachwa sana.
Mm.
Na mimi katika mahusiano ni wanawake wengi sana ambao nimeachana nao ni kwa sababu sina hela.
Mm. Sababu una hela.
Of course, yeah.
Kwa maisha yako ya kimahusiano yakoje? Ni mabaya
Ni mabaya kwa walio wengi ni mabaya.
au chapa ilale? Mm.
Ila this time nimempata someone ambaye ameelewa mazingira yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya leo sio ya jana.
Mm. Mhm.
Naweza nikamtimizia baadhi ya vitu, sio kwa 100%, hata kwa 40%.
Mm. Okay.
Nashukuru naye anajiongeza. Basi tunaenda, tunaishi, tunashare.
Mm. Very nice.
Yeah.
Suti yako umeshona shilingi ngapi?
I say hii suti ameshonea Mnyamwezi mmoja anaitwa Alpha Idaru Mnyama, 200,000 tu, wala sio hela nyingi, 200,000 tu.
Umeona sasa. Nzuri lakini.
Thank you, thank you.
Because when you order hata nje ni bei hizo laki mbili mbili.
Yeah.
Very nice. Kwa kuanzia juu mpaka chini, tuanze na miwani mpaka kiatu. Bei gani umetumia as an artist upcoming?
Upcoming.
Tena mshindi.
Mm.
Hii Kabashingo Duma OG.
Mm.
Wana bei rafiki sana, 25 tu Kinyamwezi.
Mm.
Hapa katikati hii cadet.
Mm. Mm.
Nimeenda tu kwenye machimbo yangu Kariakoo kwa sababu naelewa, nimechukua 12,000.
Mm.
Hapa chini na moka yangu tu ya mtumba 20,000.
Mm.
Na hii koti ni full suit, lakini nimeamua tu kuweka koti tupu ili mechi na black.
Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo kitu kama 500,000 hivi.
Umevaa 500,000.
I don't know, usiniulize.
Hapo hatujaweka nywele hapo. Kwenye kukata nywele shilingi ngapi umekata?
Nywele 3,000 tu.
Mm.
Nywele 3,000 tu.
Kumbe sio bei sana kukata nywele.
Inategemea na wapi unaenda, unajua.
Mm.
Kila kitu nategemea na wapi unaenda. Kwa mimi nilipoenda ni 3,000 tu.
So guys ana 500,000 ametumia kuvaa tu kufika kwenye Love It Off.
Yeah.
Yes.
Ukimwambia mtu the price anaanza kuona wasanii bana wanaongeza sifuri, lakini ndio ukweli.
Yeah. Yeah.
Kiukweli nataka niweke hapo sawa.
Mm.
Mimi sio mtu sana wa kusema kuabudu kuvaa.
Mm.
Mimi sio mtu wa hivyo.
Okay.
Lakini situation yangu kwa sasa hivi imenifanya niwe najistukia. Najinyima sehemu nyingine na invest kwamba lazima natakiwa nivae. Kwa sababu kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameweza kunibariki na kunipa tuzo ya upcoming actor, I have something na kitu ninacho.
Okay. Mm. Yeah, for real.
Kwa hiyo nikichukulia poa, Mwenyezi Mungu mwenyewe atanipiga kofi kule alikonitoa na hapa aliponifikisha. Kwa hiyo hivyo sio kwamba nina hela, ninajinyima sana, ninajibana sana ili nipendeze, au nikitokea basi nifanania kweli huyu ni upcoming.
Kwa kweli. Ili upendeze.
Yep.
Lovey dovey.